Ikiwa ni siku ya Alhamisi ya Agosti 14 mwezi wa 8 mwaka 2025, karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club leo siku ya Alhamisi ya Agosti 14 juu ya taarifa ambayo mashabiki wengi wa Yanga Sports Club walikuwa na sintofahamu ama waliweza pia kuwepo na maswali mengi kichwani kwao mara baada ya klabu ya Young Africans kuchangia katika ile harambee katika chama cha CCM ambapo Yanga wameweza kutoa shilingi milioni 100 kama sehemu tu ya kuichangia harambee hiyo ambayo ilikuwa inaendeshwa na CCM. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club mara baada pia kuweza kusikia taharuki kwa mashabiki wa Young Africans, wengine wakisema kwamba hawatolipia tena kadi kwa kitendo ambacho uongozi umeweza kukifanya, kwa sababu wamesema kwamba wao mashabiki ni kama vile wanakandamizwa kwa sababu pesa ambazo wanazitoa lakini kumbe uongozi unaenda kupeleka sehemu nyingine. Sasa Young Africans wameweza kutoa ufafanuzi kuhusu mchango huo ambao walitoa shilingi milioni 100 kwa chama cha CCM kupitia barua iliyotolewa na uongozi wa Young Africans ambayo imeandikwa taarifa kwa umma na imesomwa ama naisoma kama ifuatavyo. Imesema kwamba taarifa kwa umma Agosti 14, 2025, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa ajili ya kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele nyuma mwiko. Andre Mtine, afisa habari afisa mtendaji mkuu, leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hivyo hii ni ufafanuzi ambao uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kutoa mara baada ya mashabiki lakini pia wadau mbalimbali wa soka wakiwa juu ya milioni 100 ambazo zimeweza kutolewa. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisa wa mtendaji huyo ni kwamba Andrew Mtine amesema fedha hizo hazitokani na mapato ya klabu au michango ya wanachama, bali zilitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliongozwa na mfadhili ama inaongozwa na mfadhili na mdhamini wa klabu Young Africans Bwana Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM. Lakini mwisho kabisa, haya viongozi wa Young Africans wameweza kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa soka kwa usumbufu uliojitokeza kutokana na sintofahamu iliyozuka kutokana na taarifa za mchango huo. Hii ni Niyako TV. Hivyo uongozi umeweza kuweka mambo clear kwamba pesa zile zimetolewa na mfadhili wa klabu hiyo Bwana Ghalib Said Mohamed almaarufu GSM. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia unaweza kunifollow mimi kule Instagram kwa jina moja la Official Mutri Msanuaji.